Nachoweza kumpa zaidi ya kumuunga mkono. Msipomuunga mkono kule taifani kule watasema huyu hata kwao hakubaliki. Mimi mnaniona nimesimama hapa, nimepigwa mishale mingi sana ya kisiasa. Sidhani kama kuna mwanasiasa katika Tanzania hii ambaye ameuawa mara nyingi zaidi kisiasa kuliko mimi nayezungumza naye. Lakini kuna jambo moja ambalo lilikuwa linarudisha uhai kila wanaojaribu kuniua, wakijaribu kuniua, watu wa Kigoma, kwa sababu walijua kuna kazi maalumu tunaifanya. We have a purpose, we have a mission. Na ndio maana leo nasimama sehemu yoyote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, najidai, navimba, naongea nachotaka, kwa sababu ninajua nikirudi Mirumbani, nikirudi Rwama, kuna watu, nikianguka wataniinua. Nyinyi watu wa Tunduru, huyu mtoto mlindeni sana. Mjifunze kwa watu wa Kigoma. Niliumia sana. Tumeenda kwenye kampeni za uchaguzi wa Afrika Mashariki, taifa zima linataka Ado awe mbunge wa Afrika Mashariki. Taifa zima, wabunge wote wa upinzani walioko bungeni na wa CCM wanasema huyu Ado ndo anayefaa. Lakini waliosimama kupinga kwenye vikao vya wabunge wa CCM kwamba Ado asiwe mbunge wa Afrika Mashariki ni wabunge wa Tunduru, wa hapa Tunduru Kaskazini na wa Tunduru Kusini. Unawezaje? Unawezaje? Unawezaje ndugu yako anakwenda kwenye nafasi ambayo itaongeza zaidi sauti ya Tunduru ukamzuia? Huo ni uchawi mbaya sana. Lakini tunajua adhabu yao ni miaka 2 tu imebakia, au sio? Kule kusini tunampeleka bungeni Mtutura, na huku kaskazini tunampeleka. Na hiyo ndio kazi nawaachia kila mwana Tunduru, popote wabunge wale watakapopita, wageuzieni, wapeni visogo, kwa sababu ni watu ambao wana roho mbaya. Mimi ni kiongozi wa upinzani, ni kiongozi wa ACT Wazalendo. Bungeni mule, wakati ule niko bungeni, kulikuwa na waziri wa fedha anatoka Kigoma, kulikuwa na waziri wa elimu anatoka Kigoma. Likitokea jambo, wale ndio wanaokuja kwangu, Mwami, kuna hili na hili na hili, kwa sababu kwa wao maslahi ya mkoa yalikuwa muhimu zaidi.